Ya, karibu katika uchambuzi wa kitabu cha Barabara ya Kufuata na tunaendelea na pointi inayofuata. Anasema ondoa matarajio makubwa kwa watu. Nini maana ya matarajio? Matarajio ni ile imani kwamba kuna kitu fulani kitatokea, kwamba watu wanakuwa na matarajio kwamba baada ya kufanya jambo fulani na mimi nitapata jambo fulani. Sasa kitabu chetu cha Barabara ya Kufuata kinasema nataka kutembea barabara ya kufaa, ondoa matarajio makubwa kwa watu. Kuna watu wengi leo wameumizwa kutokana na matarajio ambayo walijipatia. Watu wengi, wazazi, wapenzi na watu wengi katika jamii, wengi wameumizwa na haya matarajio. Ndio maana amesema hapa, ondoa matarajio makubwa kwa watu. Na weka matarajio yako makubwa sana kwa Mungu wako. Mungu pekee ndio unaweza ukamwekea matarajio kwamba Mungu atafanya hiki na atafanya. Lakini watu wale wote waliongeza matarajio kwa watu, asilimia chache sana ndio ambao walifanikiwa. Kuna wazazi ambao waliamini wakisomesha watoto wao wataishi maisha mazuri, lakini waliwasomesha wale watoto wakawalipia, wengine wakauza ng'ombe, wengine wakafanya nini, lakini haikuwa hivyo matarajio yao. Baadaye watoto wakaja wakakua, wakajijali wao na wakaenda kujali familia nyingine huko. Wazazi wale waliishia wakifa na magonjwa nini? Magonjwa ya moyo na hasira kwa kile kitu ambacho. Nakumbuka mskati hapa nimeona mzee mmoja amempeleka mwanae Kenya huko. Akampeleka mwanae mahakamani kwamba amlipe, aliuza ng'ombe zake, amlipe ng'ombe zake zote kwa sababu aliamini akimsomesha yule kijana atapata mafanikio, kijana atarudi, atamsaidia. Lakini mpaka wameweza kwenda mahakamani, hapo tayari matarajio ya yule mzee ameona kabisa hapa hakuna tena. Baada ya yule kijana kupata yale mafanikio, kupata elimu, kupata kazi, akala kona. Kwa hiyo mzazi kaenda kumshtaki. Kwa hiyo unajua mambo mpaka amefika mahakamani kwamba pale matarajio ambayo mzee hayategemea. Lakini sio pia kwa mzee tu, lakini kuna watu ambao waliamua kuwasomesha waubani, kuwalipia ada wapenzi wao, wakiamini kwamba akimaliza nitamuoa, lakini matarajio yalienda nini? Yalienda tofauti. Wakafikia watu kuchukiana, wakafikia kuuana na mambo mengine makubwa yalitokea katika huo urafiki. Kwa hiyo nasema sasa tuondoe matarajio makubwa. Rafiki yangu mmoja alikuwa ananiambia, kuna mtu kaniambia atanipa hiki, atanipa hivi. Nikamwambia wewe subiri kwanza. Ukishapata huo, akishakupa hiyo pesa ndo anza kufurahia. Saa hizi usifanye nini? Usifurahie, kwa sababu tunaweka sana matarajio kwa watu. Watu ambao hawana hiyo nanili, hawana hiyo nguvu ya kutusaidia kama wanavyokuwekea matarajio. Kuna watu walioahidiwa watasomeshwa au hawafai kusomeshwa, wakabaki na chuki moyoni, wakabaki na masikitiko moyoni. Kwa hiyo leo tuamue sasa, tuamue kupunguza matarajio makubwa kwa watu. Zaidi tuweke matarajio sana kwa Mungu. Tuamini kwamba Mungu, na kama tunaweka matarajio basi tuwaombee pia wale watu. Tuwaombee kwamba jamaa, Mungu naomba basi nimeweka matarajio kwa huyu mtu, na mbariki anikumbuke mimi nanili. Kuna watu waliweka matarajio kwamba wachangiane pesa, mmoja akifanya biashara akifanikiwa. Nimeshawahi kuona kuna watu walifanya hivyo ikafanikiwa, lakini kuna watu walifanya hivyo, waliwekeza hela, yule jamaa alipopata akala kona, wenzake wakabaki huko wanalia kwamba jamaa amefanya nini, amewatapeli. Kwa hiyo leo basi tuanze sasa, tusiweke matarajio makubwa kwa watu ili tusiweze kuchanganyikiwa. Kuna asali katika kuweka matarajio. Kuna kupata magonjwa ya moyo, kuna vifo, kuna kuuana baadaye, kwa sababu ulichokuwa una watu wengi sasa hizi unakuta wapenzi wanaoana kwa sababu wameweka matarajio kwamba kuna mtu anamwahidi kabisa, anajua hili jambo haliwezekani. Kuna mtu anamwahidi mtu, bwana, mimi ndio utanioa, mimi utafanya nini, lakini mtu unajua kabisa ni uongo. Unajua kabisa huyu mimi hawezi kunioa, lakini unamwekea matarajio makubwa, na wewe ulivyokuwa mjinga naona unaichukulia. Sisemi watu wasiaminiane, lakini weka moyoni kwamba anachokisema ni kweli. Ikifika mpaka mwisho imekuwa hivyo. Ndio maana Yesu anatufundisha pia katika, anamwambia Petro, Petro anaweka matarajio, mimi siwezi kukusaliti hata siku moja. Anamwambia wewe utanisaliti mara tatu. Sawa? Wewe utanisaliti mara ngapi? Mara tatu kama. Lakini Petro alikataa, alitaka kumpa Yesu matarajio makubwa kwamba mimi siwezi kukusaliti, mimi ndakunanili, jambo ambalo sio kweli. Kwa hiyo leo tuanze kuangalia maisha yetu. Tuangalie katika safari yetu tunatembea na watu gani.
Sawa, weka matarajio lakini waombee hao watu. Lakini usiweke matarajio ambayo yatakuja kuvunja ule moyo wako. Amini, lakini amini pale jambo linapokuja kuwa kweli. Usiweke kwamba ndio nimenanili. Kuna wale watu akishaambiwa kitu tayari, ndio nimeamini. Mtu wangu kwa kusomesha ukirudi na kuoa mchumba wangu. Sawa, kuna watu walienda wakaambiwa bwana vipi bwana chuo sio umeshamaliza? Akamwambia mimi sitaki tena unioe. Tayari hapo ndo mtu hapo anaanza ka pressure kidogo, kanini kidogo, mtu anakufa taratibu, anakufa ndani. Sasa why tunaandika hivyo vitabu? Sababu tumeona wengi inawatokea. Siandiki uongo, naandika kweli. Achana na ondoa matarajio kwa binadamu, weka matarajio kwa Mungu wako. People change. Watu wanabadilika. Kama kinyonga anabadilika, sio kwa kutana na kinyonga, kinyonga na change hapa kwa kijani, hapa na nili. Hatukatai kuamini watu, lakini tusiweke matarajio makubwa kwa watu. Na pia tuwaombee hao watu ambao tunaweka matarajio kwao. Kuweka matarajio ni kama ahadi, yani jambo ambalo sio la kweli wewe ume nanili. Kwa hiyo weka, lakini imani weka kwa Mungu wako. Imani kubwa, matarajio makubwa weka kwa Mungu wako. Mungu, naomba hichi kitu kifanikiwe. Mungu anapitisha hizo baraka zote kwa binadamu. Hakuna kitu ambacho hakipiti kwa binadamu. Mungu unamuomba, lakini mwambie basi Mungu amkumbushe yule mtu, amkumbushe yule mtu. Asije akafanya chochote kaenda tofauti na matarajio. Na wewe muombee. Muombee. Shetani yupo kazini, shetani anasikiliza matarajio. Napanga hizo stori zenu, hazitakuwa. Kwa hiyo kama tuna wapenzi wetu tumewekeana matarajio, tuendelee kuombeana. Tuendelee kuombeana, tuendelee kuombeana, tuendelee kukumbushana. Siku baada ya siku, seme tumekaa huko, au sio hivi, hapana, tukumbushane. Kabla tujalala, tupigane simu, tusalimiane, ili mtu asipoteze ile ahadi yako ambayo wewe unawaza kila siku. Na Mungu atatusaidia. Ila tupunguze, kama sio kuondoa basi tupunguze haya matarajio makubwa kwa watu, lakini nafasi kubwa tumpe nani? Tumpe Mungu. Na hapo tutatembea barabara nzuri katika maisha yetu. Thank you.